Tutoke kule tuje huku, kwa sababu na yeye alisema sio vizuri sana kukuta kwamba yani unaingia kwenye taasisi kama parokia alafu unapokelewa kule getini na choo. Kwa hiyo kasema hata kama kingekuwa kizuri namna gani asingekitaka kikae pale. Kwa hiyo tukaja huku. Bahati nzuri tulichoanza nacho, tulianza na kutengeneza master plan ya maeneo yote ya parokia. Kwa hiyo choo kikaonekana kitakuwa hapa. Kwa hili ni jengo la choo, na kwa sababu alisema kwamba katika usimamizi wake kama paroko wa parokia hii hataki kuona jengo lolote ambalo sio ghorofa likijengwa kwa ajili ya kulinda ardhi na kwa hili ndio jengo la choo. Kwa chini tuna ndio vyoo hivi, lakini kwa juu ni ofisi za, yani kuna mambo mawili amesema anaweza akaamua zikatumika kama ofisi za parokia, lakini kasema kwa sababu yeye hana shida na ofisi kwa sasa, labda kwa baadaye, kwa sababu ana ofisi nzuri lakini ambayo haikidhi viwango vyake anavyotaka sasa hivi, basi kasema anaweza akaamua hii akawakabidhi vyama vya kitume, kwa zikawa ni ofisi za vyama vya kitume kwa juu, lakini huku chini ni njia nzuri ya kusave ardhi anavyosema hivi. Kwa hiyo unaona ukiingia hapa kuta karibu hapa, huu ni upande wa wanaume, waumini wanaume
Upande huu kuanzia hapo mpaka huko.
wote huu. Kwa upande huu kwenda hivi ni kwa wanaume watu wazima. Kuanzia hapa kwenda hivi kutakuwa na waumini watoto. Kwa hiyo mnaweza mkaona jinsi gani natengeneza mazingira ya kulingana na umri wake. Naona. Na kote